Masomo haya yanalenga kuimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi, bali pia baina yetu na Mungu. Kanuni za afya, vipawa vya Roho, kuishi kwa kiasi na utu wema ni machache kati ya mengi yaliyomo katika mfululizo wa vipindi hivi. Kama familia, wazazi, watoto, vijana kwa wazee, tunayo nafasi ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia ujumbe huu wa kila siku katika maisha yetu. Maisha yangu leo.
Habari wakati huu mpendwa msikilizaji wa SAVP TV. Ni asubuhi nyingine tena ambayo tunakukaribisha ungane nasi katika kutafakari maneno kutoka katika kesha la asubuhi, ikiwa ni Oktoba ya 16, 2020. Somo la leo lina kichwa kinachosema Mungu ni yote katika yote. Tupate ombi. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kusema asante. Asubuhi hii imekupendeza sisi kuwa wazima. Tunapokwenda kutafakari maneno haya yakatujenge na kutuimarisha katika siku hii ya leo. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo kama nilivyokuambia lina kichwa kinachosema Mungu ni yote katika yote. Somo hili linatutaka kutafakari Mungu ni nani katika maisha yetu leo. Somo hili pia limejengeka katika fungu lile la Isaya sura ya 46 na mstari ule wa 9, nalo linasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Hayo ni maneno ambayo Mungu mwenyewe anakiri kwa wanadamu wote kwamba yeye ni yote katika yeye. Anatutaka tukumbuke zamani za kale alikuwepo yeye na ni yeye anayetawala mpaka leo. Tunatambua kwamba mbinguni Mungu yeye ni yote katika yote, lakini pia katika dunia hii yeye ni yote katika yote. Asubuhi hii ya leo, mpendwa msikilizaji, sisi pia kama wanadamu tunapaswa kutambua ya kwamba katika maisha yetu haya tunapaswa kumtambua Mungu na kumfahamu kama vile ambavyo Kristo ameweza kumfunua katika maisha yetu alipokuja hapa duniani. Mungu ni yote katika yote, lakini pia ni mtawala kule mbinguni. Kule ni patakatifu na pakamilifu. Anapokuwa akitawala kule, tunaona ya kwamba kila kitu kinaenda sawasawa. Si tu mbinguni, lakini pia yeye ni mtawala hata wa maisha yetu. Ikiwa asubuhi ya leo utakubali kumfanya Mungu ama kumtambua Mungu kwa kama Mungu wa kwanza ama kumpatia nafasi ya kwanza katika maisha, lakini pia kumfanya yeye kuwa yote katika yote ambayo unayatenda, amini ya kwamba atakuwezesha na kila kitu kitaenda barabara. Lakini pia katika somo hili la leo tunajifunza ya kwamba Mungu huyu ambaye ni yote katika yote katika maisha haya tunayoishi, anatuambia ya kwamba yeye tunapomtambua kuanzia hapa duniani tunapata furaha, lakini kama tukikosa furaha ya kushindwa kumfahamu Mungu huyu ambaye tunamzungumzia, ina maana ya kwamba hatujiandai vyema kwa ajili ya ufalme, kwa sababu hata mbinguni yeye ndiye anayetawala. Kwa hiyo mazingira yote kuanzia hapa duniani tunapaswa kumtambua na kufurahia uwepo wake katika maisha yetu. Na kwa kufanya hivyo basi tutakuwa tumemtambua Mungu kama yeye ni yote katika yote katika maisha yetu. Na ndiyo maana kwa sababu hiyo basi Paulo anasema kwamba kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu, lakini pia kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Yote haya tunaweza kuyafanya tukiongozwa na Mungu mwenyewe, akituwezesha, akitupatia Roho Mtakatifu. Tukikubali kumpokea, tutamtambua yeye kama Mungu wa yote katika yote. Mungu akubariki sana asubuhi hii katika jina la Yesu Kristo, amina. Tuombe. Haleluya. Baba unaishi mbinguni, umetupatia nafasi ya kutafakari ya kwamba wewe ni mtawala, lakini pia ni yote katika yote. Maisha yetu tunaweka mikononi mwako tunapoelekea katika shughuli za kila siku. Tawala maisha yetu.
Tukukumbushe ya kwamba wewe ni yote katika yote tunayoyatenda. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen.